Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Kuanzia mwezi wa 7 up to mwezi wa 9 kafara zitatolewa mingi sana. Na kafara zenye zinatolewa ni za vijana. Unaona watoto wadogo vijana na mavijana majenzi.
Unajua kesi ya bibi wake ni mwezi wa 8. Kesi ya bibi wa MCA ni mwezi wa 8.
Unaona? So pia sama najua uko na mtoto, na kama huna uko na jirani anaweza kuwa na mtoto. Wazazi wachunge watoto wao sana. Samba unaniuliza kwa roho nitachungaje mtoto wangu? Naona ukiniuliza hivyo. Kwa maombi. Sijui ni nini nakuanga gumu na wazazi, na hiyo kitu hunishangaza sana. Wakati mnaenda kulala, sama hata kama huna uwezo wa kuomba.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Father, in the name of Jesus.
Vile yani
Baba, ninakemea nguvu zote za giza. Ninakemea maneno inayonena ndani ya huyu ndugu Baba.
sasa hizi ni gani sasa?
Mapepo ya kusema hatuwezi Bwana, maneno ya kusema hakuna jambo tunafanya Baba, ninayavunja vunja katika jina la Yesu. Ninakemea roho ambayo inanena ndani yako, ninaikataa katika jina la Yesu, na ninasema ya kwamba dhabihu tunatoa, unakombolewa, maisha yako inaachiliwa, mawazo yako inaachiliwa katika jina la Yesu. Rima shaka yanda ribaboria rikanta rabababazeka ribayanda Jehova ria kanta ribazeria kanta ribazaya ribaya kanta rababazaya.
Because you're giving, Father, you open the doors. You open the doors in the name of Jesus. You open the doors in the name of Jesus.
Father, in the mighty name of Jesus.
Worship and God, say thank you because of everything, Father.
Harimama kanta ribabazeri harurukia hinya waku Ngai.
Rebuke the spirit of darkness in the name of Jesus, Father.
Jehova ndaiga nĩ tũraruta magongona ma nduma thĩinĩ wa nyũmba ĩno.
Rebuke the spirit of darkness. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, because of everything.
Ngai nĩ tũraharagania mĩbango ĩrĩa yothe Caitani abangĩte igũrũ rĩa Lang'ati Mwathani.
Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Come and lead us, Father. Come and bless us.
Kũgerera hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova, ndetie hinya waku Mwathani wa gũcina magongona mothe ma nduma marĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai.
Come and do it, Father. Come and do it in the name of Jesus. Thank you, Lord, because of everything.
Shetani, huna nguvu na mamlaka juu ya huyu ndugu.
Thank you, Lord, because of everything, Father.
Hauna nguvu na mamlaka juu ya maisha yake.
We worship you, God. We say thank you because of
Hauna nguvu na mamlaka juu ya kazi yake.
everything, Father. Worship you, God.
Ninafungua mawazo yako katika jina la Yesu.
We say thank you because of everything, Father. Open, open the doors, Father.
Ninafungua mawazo yako katika jina la Yesu.
Open the doors, Father. Open the doors, Father.
Ninafungua mawazo yako katika jina la Yesu.
Open the doors, Father, in the name of Jesus. Open the doors, Father, in the name of Jesus.
Ninaitisha moto wa Roho Mtakatifu.
Open the doors, Father, in the name of Jesus.
Ninaitisha moto wa Roho Mtakatifu.
Open the doors, Father, in the name of Jesus, Father.
Ninaitisha moto wa Roho Mtakatifu.
Worship and God, we say thank you, Father, because of everything, Father.
Ukachome maneno yote ambayo iko kinyume.
We worship and God, we say thank you, Father, because God, you're blessing us, Father.
Ukachome madhabihu yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo.
Because God, you're going to turn everything that is against your word in the name of Jesus.
Ramashakantara babuzeri. Rikantarababuzaya patekere.
Thank you, Lord, because of everything. Worship and God, we say thank you in the name of Jesus.
Umefunguka.
In the name of Jesus.
Wewe ni wa Mungu na utaishi miaka yote ambayo Mungu amekupea hapa duniani.
In the name of Jesus. Thank you, Lord, because of everything. Worship and God, we say thank you in the name of Jesus.
Ninarejesha mawazo yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Narejesha maisha yako katika jina la Yesu.
In the name
Narejesha kazi yako katika jina la Yesu.
of Jesus.
Narejesha kibali chako katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Wewe utaishi. Utaishi katika jina la Yesu. Mipango yote ambayo Ibilisi umepanga kumhusu, ninaivunja vunja, ninaitawanya na njia saba katika jina la Yesu Kristo.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu umenipea nguvu na mamlaka ya kupekemea mapepo, ya kutoa nguvu zote za giza.
Sema yes, yes.
Saa hizi ninachukua shukrani na mamlaka kuhusu maisha ya huyu ndugu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninasema ataishi, ninasema atarudi kwa kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Funguka in the name of the Lord Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Jehova umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, Jehova umeinuliwa juu, Jehova umeinuliwa juu, Jehova umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu, Jehova umeinuliwa juu, Jehova umeinuliwa juu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, Mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu, Jehova wewe ni Mungu mkuu. Hivyo ndivyo tumesema Baba wetu wa mbinguni, ya kwamba wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa hapa duniani na hata juu mbinguni, Jehova Mungu. Tunainua jina lako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mkombozi wetu. Wewe ni wewe tegemeo letu na kimbilio letu Bwana. Wanaokutumainia Bwana hawapotei Jehova Mungu. Tunakutumainia jioni ya siku ya leo Bwana. Tazama kuna dhabihu iliyo mbele yetu Bwana. Asante Jehova kwa sababu unaijua na unaielewa. Baba, nitakapoenda kutoa hii dhabihu, ninajifunika na damu ya Yesu. Ninajizingira na moto wa Roho Mtakatifu. Ninaomba ushukishe moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunataka moto wa Roho Mtakatifu ututomee hii dhabihu iliyo mbele yetu Bwana. Na tunanena ya kwamba umeanza kutawala mahali hapa Jehova. Nguvu zako ndizo zitatawala mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu ya kufungua mmoja wetu Jehova. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ameninenea ya kwamba huyu ndugu maisha yake imefunguka, ya kwamba maisha yake imekombolewa. Upokee sifa na utukufu Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nimejiachilia kwako Jehova. Rasha karababazeria rima yandarababazeka hori mama yandarababazaya rikantarababazeka horia kintarizaeria rima yandorobozeka ni mashaya. Thank you Jesus. Thank you Father. Langat,
Yes.
nasikiaje sasa? Wewe umekombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Naona imeandikwa Mombasa.
Yeah, iko na watermark. Yeah.
Mombasa, Malindi. Hii ndio picha. Baba, tunafungua maisha ya Langat katika jina la Yesu. Hizi, nani alichoma hizi?
Zilikuwa ndani Yes.
Kama zimechomwa. Hii kazi inarudi katika jina la Yesu.
Amen.
Na unarudi kuwa OCS tena katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna nguvu za giza ambazo zitachoma maisha yako. Sema amen Langat.
Amen.
Father, in the name of Jesus. Nateketeza nguvu zote za giza zilio ndani hapa Bwana. Ninakemea roho zote za madhabahu ya giza katika jina la Yesu. Nitakaposhika istakabadhi Bwana, ninaomba moto wako wa Roho Mtakatifu. Ninaomba nguvu za Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ni nani alifunga hiyo?
That's the question.
Hii kitu imefungwa na mother-in-law na mke wako, hata kama simfahamu.
After tulifungua ni bado ni alifungua. Alifunga tena.
Hiyo ni spirit ya mother-in-law. Hata saizi bado ina complain. I wish Mungu angekuweka spirit ya kuelewa mambo na spiritual. Ako hapa ana complain na Mungu nakuomba katika jina la Yesu. Huyu mama asikuwe wazimu kama hajafikisha miguu yake mahali hapa, ili ajue kuna Mungu ambaye hutenda. Jehova Mungu, ninaona akienda kuwa wazimu, lakini Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, kwa kila jambo tutakalo litenda, nataka huyu mama akuje ili hata maisha yake yabadilike kupitia hili jambo. Jehova, mahali yako saizi anazunguka, anaenda hivi, anaona sio huko, anarudi hivi, anaona sio huko, anarudi nyuma, anazunguka. Na mimi hii kitu nafungua katika jina la Yesu. Mimi Mungu amenipea nguvu na mamlaka. Na nimewambia siku nyingine, ukipata kitu kama hii ama vitu zimefunikiwa, kitu ya kwanza usiwahi shika mkono mtupu. Na hata kuzishika hufai kushika na mkono. Umeelewa? Natoa moshi.
Rebuke in the name of Jesus. Ninakukemea katika jina la Yesu. Haya maisha tumeyafungua Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninainua hiki kifadhi mbele zako Bwana. Tazama kimetumika kama chombo Bwana ya kufunga maisha ya ndugu yetu Baba wa mbinguni. Uko na nguvu na uwezo wa kutenda kila jambo Jehova, kwa sababu umefungua maisha yake Baba. Hii kitu ninakikosesha nguvu, ninakikosesha uwezo katika jina la Yesu Kristo, na ninakiosha Baba, ninakiosha Jehova kupitia nguvu za damu ya Yesu iliyo na uwezo wa kutuokoa, wa kutukomboa na kutuinua tena Jehova. Badilisha haya mambo Jehova Mungu, na mwenye kuleta hiki kifadhi katika hii nyumba Baba, mahali alipo Jehova, nimekuomba tu Baba, arete miguu yake mahali hapa Jehova, ili aje aone uwezo wako na nguvu zako Bwana, ili aone kuna watu umeita ili wakomboe wenye waliofungwa Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Sama hii kitu inatoa moshi.
Sasa
Unaona? Na ina harufu ingine mbaya sana.
hiyo harufu hata ndani imenifunga like. Yaani tena inatoa moshi na moshi ilikuwa kuna moshi by the way ilishinda ilikuwa imekwama ndani.
Unaona harufu yenye inatoka? Hii kitu naona kuna nini ya socks. Yaani wanakufunga mpaka miguu.
Inaweza kuwa ni reason juu unajua wanaumwa na hapa.
Nimekuambia kitu ya kwanza, ungekuwa kiwete. After kukua kiwete ulikuwa unaelekea kifo. Sasa ile dhabihu ilikuwa imetolewa kwenyu, ndio ukirudi kwenyu urudi ukiwa maiti. Umeelewa?
Yeah.
Mazingaumbwe. Sama, unajua kitu imetoka mbali sana. Hivyo venye unaona nimeishika hapa. Hiyo kitu venye nimeishika hivyo imetumia pesa mingi sana. Usichukulie ni jambo la kawaida.
Yes.
Na wamepita mahali kwingi sana. Tunasemaga mekuru na mekuru na mekuru, na ni usiku. Wakienda kuwekewa hizi vitu ndani ya hii kitu. Usicheze na mtu ambaye anaenda kufunga maisha yako. Si ati yeye mwenyewe amechukua hizi vitu akaweka ndani. No. Yeye alichukua akapelekea mamake, naye mamake wakaenda Mombasa. Kuna mahali alimpeleka ambapo mimi ndio napaona, wakapata mganga fulani. Sasa yeye ndiye aliweka hizi vitu hapa.
So ya hii kufanywa, hii kuweka hizi documents haikufanywa kwa hii nyumba, yani ni kupeleka.
Hizi ni kuletwa, hizi zilichukuliwa zikapelekwa na zikaletwa ukiwa tu kwa hii nyumba na hukujua. Na spirit ya mamako ilikuwa hapa. Ndio unaona jana hii kitu ilifunikwa, ulifungua juu ulikuwa unajaribu kujiokoa, uokoe maisha yako. Tena yeye mwenyewe akakuja akakufunikia.
Zote zimeisha Langat, tunarudi kazi sasa.
Sasa wewe maisha yako umekombolewa na uko sawa katika jina la Yesu.
No.
Lakini ndio ukue sawa kabisa na urudi job. Hizi vitu tunahitaji kuzichoma.
It's okay.
Hizi vitu lazima zichomwe na nyumba tuifanyie deliverance. Maguo za Langat kila mahali tunafaa kuingia tukifanya deliverance na hii anointing oil. Umeelewa Langat? Unaona, wacha nikwambie, wacha nikufunze kitu Sama, ama niwafunze kitu. Hii kitu ilikuwa imewekwa ndani ya hii nyumba. Ndio ifanye nini? Iangamize maisha ya nani?
Langat.
Kwani mwenye alifanya hivi hana uwezo ya kusema Langat angamie na angamie?
Ako nayo.
Hana, sema hana.
Hana saa hii, hana.
Kwa hivyo imani yake ameweka kwa nini?
Kwa hiyo kitu.
So ndio unaonanga na sisi pia tunachukua anointing oil tunaiombea. Anointing oil ama maji ya chumvi inapigananga na mapepo. Lakini sio ati bora umechukua tu anointing oil. Anointing oil ni kitu ya maana sana katika maisha yetu, lakini pia lazima iombewe. Umeelewa? So vile tutachukua hii anointing oil, tu anoint hii nyumba, tumeanoint Langat, hizi tuchome, hiyo nyumba itakuwa clean. Na pia hii anointing kuna nguvu ambayo hata pepo hawezi ingia. Huyo mama hata akijaribu ya kukuja akiwa spirit. Na ninaomba sana juu naona akienda kukua wazimu. Lakini Roho wa Mungu ananinenea atakuja. Lakini ninaambiwa lazima niombe sana. Juu saizi amechanganyikiwa. Mahali yako saizi amechanganyikiwa, na hata bibi yako sidhani yako sawa. Nahisi bibi yako hayuko sawa. Juu mlikuwa naye kwa nyumba alikuwa aje?
Hakuwa anaongea, hata hajakuwa akiongea kwa ile room.
Juu mlitoa uwezo wake.
Si last time alikuwa anataka kuvunja mlango ile siku tulikuwa tumetoka kwa polisi. Sasa hii amenyamaza tu.
Haongei hata ukimwongelesha haongei.
Haongei na mtu yeyote.
Sasa Langat, umefunguka katika jina la Yesu.
Amen.
Sama, sijui kama ni mwenyeji hapo, nitafutie kamfuko.
Huyu ndio kwake.
Mfuko.
Langat, saizi naona umefunguka, utashindwa kutafuta kamfuko, nitafutie kamfuko.
Upepe hizi. Kwa carrier bag hivi.
Kakaria bag. Hizi vitu tunaacha kama tumezichoma. Tukutakase, na pia nataka kuona huyo bibi yako. Lakini nitafutie carrier bag kwanza. Sama, haya maneno hayakuangi mepesi. Ni vita. Sasa huyu, hii ndio ilikuwa ina control maisha ya bwanake.
Hiyo sasa.
Bibi akimwambia nataka pesa fulani, nataka uze shamba tukule hiyo pesa, anafanya. Nasema nashukuru Mungu sana juu umekuwa msaada kwa maisha ya watu. Umekuwa ukikomboa watu wengi sana. Mungu akubariki. Langat, leo umefunguka katika jina la Yesu.
Yes. Asante. Amen.
Lakini pia nataka unipeleke kwenyu.
Okay.
Sasa upange siku ndio twende tutoe hizo zingine. Sasa utakuwa na kibarua
Mambo mengi hata imetendeka nyumbani.
juu naona pia hata Mombasa tunafaa twende tutoe, kwa sababu hii madhabahu ndio tumeangamiza,
Ng'ombe.
Okay.
imeondokea huyu. Lakini tusipoendelea na kuomba na tusipoharakisha, ile inaweza inuka ya Mombasa, hata hii ya hapa Kericho inaweza inuka, kwa sababu kitu ya kwanza tumeanza vita ya kiroho.
Ya wapi hiyo?
Hii ni vita tumetangaza sasa.
Kericho kuna nini?
Kwa karibu na boma yenu, naona bibi yako alienda na mamake, kwa sababu naona ulikuwa na vitu kama kwenye kuna kufa, kuna mtu amekufariki, naona damu kwa boma yenu, kama kuna kitu ilikufa, mnyama, mtu.
Ng'ombe wamekufa juzi wengi kubwa.
Naona umwagikaji wa damu huko kwenyu kwa boma yenu, ng'ombe 5.
5. Moja ya brother yangu na wangu 4. Na nilikuwa naenda hizo ng'ombe, kuna venye nilikuwa nataka nisaidie kwa hii kesi yangu.
Kwa wakati mmoja.
Kwa na pesa fulani inahitajika. So nilikuwa nataka kujaza jaza, nikasema nipeane, niende nipeane bill.
Samasi, nimekuambia huko bado kuna madhabahu.
Wamekatwa vibaya, walikatwa vibaya sana.
Na ni nani alikata?
Haikujulikana, hata haionekani kama hiyo boma kuna mtu alikanyaga.
Hiyo ni mapepo. Huyu mama, huyu mother in law sio mchezo.
Kwetu waingia hata mtu.
Na samana hizi ndani yangu tumetangaza vita ya kiroho.
Yes.
Hii kukatwa ng'ombe, huyu ako involved.
Kwa hivyo hata tukitoka hapa usiende kucheka.
Nauliza, hii kukatwa ng'ombe kwetu, huyu msichana ako kwa nyumba, huyu bibi amehusika.
Ni vita ya kiroho sasa. Anahusika, anajua. Anajua anahusika wakiwa na mamake. Lakini shukuru Mungu, hiyo damu haikuwa iende ya ng'ombe. Ilikuwa inatakikana ya binadamu.
Na ni the same night nimefika nyumbani on Friday, Saturday asubuhi.
Hiyo siku. Si nimekuambia haikuwa damu ya nini? Haikuwa inatakikana damu ya mnyama.
Si nilikwambia nimeambiwa kuna watu wamekufuata. Unajua watu wananiambia umekuja na machangili wa Nairobi. Hivyo ndio wanasema.
Wanasema hivyo? Hapana.
Niambiwa ijaifanyika.
Hata tukienda huko naweza waambia ukweli, wewe hakuna jambo unaelewa kuhusu hiyo siku. Na umeelekezwa katika kifo, lakini Mungu anakuhurumia, anakuficha. Langat. Lakini yote yameisha, lakini bado kuna vita sama. Sasa sijui mtapanga aje? Munipeleke Kericho, twende tutoe hiyo, tutakase hiyo boma, juu tunataka maisha ya Langat irudi normal kwa kila hali.
Na kesi tunangoja kesi kwanza ishe, kesi yenye iko mbele yake.
Kesi mlipewa this month ama next month?
Imekuwa this month ikaisha. Tena kuna inaendelea next.
Inaendelea tu next week.
Okay, tutaomba Mungu kwa sababu ile mbaya ni hii, lazima tugoje hiyo kesi, kwa sababu kwanza bila kuchoma hiyo kesi utoboi, kwa sababu yule MCA bado kuna mambo anafanya. Ujue hana bahati, amekimbizwa na MCA. Adui wa kwanza ni huyu mother in law. Huyu ni adui yako hata before, yani wakati tu ulioa msichana wake, but haukuwa aware wanajuana na nani. Lakini shetani anapelekanga mambo hivyo akitaka kukuattack. Sasa ujue MCA alikuwa anamkimbiza, lakini naona MCA mbele. Hiyo MCA anafanya mambo mabaya. Naona anatoa watoto wadogo kafara. Hata mtoto akiwa kwa tumbo. Sama mambo zinafanyika hapa. Huyo MCA naona hata wanakutana tu na mambo ambaye ni mjamzito.
Anafuta mtoto akiwa kwa tumbo. Ukifika kwa nyumba ume miscarriage.
Sababu gani?
Si umeng'olewa mtoto akiwa kwa barabara akatoe kafara. Huyo MCA naona anatumia watoto wadogo 6 months kwenda chini.
Unakumbuka kwa simu ya huyu msichana akisema sijui five, was it five more infants?
Somalia, Wajaluo, Wakisii.
Somali, Na huyu tukamuuliza
Ninaona Roho Mtakatifu ananienenea, ananiambia huyo MCA hata wakipatana tu na mtu. Sasa kuna mama nimeona wamepatana, amevuta na nguvu zake. Mama akifika kwa nyumba ame miscarriage.
so huyu hizi so huyu akienda hii miscarriage amekuwa akimiscarriage.
Hii mambo ya kiroho ni ngumu.
Sasa
Na anafanya hivyo kwa nini?
Juu ni kafara. Kuna makafara anatoa. Kwanza wazazi nataka wakuwe makini sana na watoto wao, especially wakati tunaelekea mwezi wa 8. Hata Roho Mtakatifu amekuwa akitunenea, sio mimi peke yangu nimenenewa, manabii wenzangu wamekuwa wakinipigia simu wenye tunapatana. Kuanzia mwezi wa 7 up to mwezi wa 9, kafara zitatolewa mingi sana. Na kafara zenye zinatolewa ni za vijana. Unaona watoto wadogo vijana na mavijana majenzi.
Unajua kesi ya bibi wake ni mwezi wa 8. Kesi ya bibi wa MCA ni mwezi wa 8.
Unaona? So pia sama najua uko na mtoto, na kama huna uko na jirani anaweza kuwa na mtoto. Wazazi wachunge watoto wao sana. Samba unaniuliza kwa roho nitachungaje mtoto wangu? Naona ukiniuliza hivyo. Kwa maombi. Sijui ni nini nakuanga gumu na wazazi, na hiyo kitu hunishangaza sana. Wakati mnaenda kulala, sama hata kama huna uwezo wa kuomba, ambia tu Mungu, huyu mtoto wangu nimemfunika na damu ya Yesu na nimemzingira na moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hizo maroho sana sana huzunguka usiku. So if you are not covered by the blood of Jesus, zinakujanga hata zinachukua spirit yako, mwili inabaki kwa kitanda. So kama tuko na wewe kwa nyumba, nitakuwa naona Sama kwa wapi? But spirit yako ilichukuliwa kitambo na ikapelekwa kuzimu kufanya kazi huko. Ndio unaona mahali inafika mtu anakuwa wazimu, unashangaa huyu mtu alikuwa sawa juzi, kwani amefanya nini?
MCA wanafanya hizo kafara ni zinawasaidia na nini?
Kwa wakati wa uchaguzi.
Oh.
Kwanza unaona huyu MCA naona 207 anataka kuchaguliwa. Kuna 20, sorry, 2027, sorry.
2017, 2027.
Na hana bahati. Pia yeye ameangamia na hii. Na hiyo iko Mombasa, naenda kuiangamiza juu naona pia anaendea nguvu zake huko. Hata kwa hiyo madhabahu yenye wamechimbia huko Mombasa, namuona hapo ndani juu anataka apate kiti next election, election yenye tunaingia. Lakini hataipata katika jina la Yesu. Roho ananena anasema hataipata. Hapati. Amekuwa akifanya mambo mabaya sana. Mambo ametoa watu makafara, kwanza majenzi, watoto wadogo, especially vijana vijana. So wazazi tuchunge watoto wetu. Tuwe waombezi, tuombee mabwana zetu, madugu zetu, watoto wetu. Kitu ya maana kuwafunika na damu ya Yesu. Sama mambo yenye inafanyika, Mungu akikufunulia tu hivi uyaone, utashindwa tunaishi kwa dunia gani. Utatamani kifo. Ukiimagine ni mtu anayapitia kama wewe, unatamani kifo. Ama unaambia Mungu asante, mimi umenificha. So wazazi, ningeomba tuzidi kuombea watoto wetu. Lakini kwanza mwezi wa 8 ni kubaya, kuna umwagikaji mwingi sana wa damu. Makafara ziko hivi, zimetolewa, zinatolewa hivi. Na MCA amefanya mambo mabaya. MCA hatakagi kuona mwanamke ako na ujauzito. Anang'oa hata kama mnakutana hivyo. Na wewe hutaelewa unless ukuwe muombaji. Juu ukiwa muombaji na ukuwe ndani ya roho, hata ukienda kukutana na yeye utaanza kukemea before hata mpatane. So hatapata uwezo wa. Naona mama na huyu mama anakuja sana. Walipatana tu juzi. Hakumuongelesha venye tu mnapitananga na mtu hivi. Aling'oa na mama akahisi ni kama amehisi kauchungu. Kufika kwa nyumba sha miscarriage. Kupelekwa hoshini kuoshwa tu. Na mtoto wako wapi? Kuna MCA ameenda kumtoa kafara. Wanajisaidia na maisha ya watoto wetu ama na maisha yetu. Usipokuwa muombaji. Na ndio ulikuwa unasikia nikiambia Lang'ata, kwenda church ni kitu ya maana sana. Kwa sababu ile madhabahu hukutetea. Unaona hata kama Lang'ata angekuwa serious na church, hata hii kitu iletwe kwa nyumba, inaweza ishi mahali ilikuwa, naona ilikuwa chini ya kitanda imefunganishwa na kitanda. Ama mlitoa wapi? Naona hivyo.
Kwa chini ya kitanda.
Hii kitu ingeishi hapo hata miaka 10.
Na haigemweza, hakuna kitu ingeweza kufanya, ingekaa tu hapo kama chombo. Lakini juu hapa kwa hii nyumba hakuna madhabahu ambayo imemcover ama inamtetea, ndio uliona hizi vitu zimeanza kumweza na kumfikia.
So zinafaa kuchomwa.
Lazima.
Na ule mama ako pale.
Hiyo lazima, hata nataka tuende kwake.
Okay.
So ile pesa ameshinda akiniuliza, alikuwa anaenda kuongana huku.
Sama, hizi vitu zile dhabihu zimetolewa na pesa kutumika, sicheze na mchawi. Ati unauliza aje? Hizi zimeisha nguvu. Hizi hazina nguvu. Saizi hata Mother in law amechanganyikiwa. Haelewi kinachoendelea. Langat.
Yes.
As long as hata tunatoka hapa, wewe uko sawa kabisa sasa. Lakini nimekuambia nataka unipeleke Kericho.
Taenda.
Tafute siku, niambie, niwaambie Langat.
Kama maombi inasaidia, tutaenda.
Sio kama inaweza, hakuna kitu ingine inaweza kukusaidia ukiwa duniani isipokuwa ni maombi. Unaelewa? Hata saizi mahali umefika, umefikishwa juu ya maombi. Nimeona mamako anakuombeanga sana.
Anaomba.
Hiyo ndio imekushikilia.
Hata vile mambo ya ng'ombe ilifanyika nyumbani. Majirani walikuwa wanataja taja tuende. Si nilikwambia Samarita?
Yeah.
Tuende sijui wapi, mambo ya kuna mwenye akikuja mtu atakula nyasi, mtu sijui ata sijui nyuki nini. So mimi nilikuwa nimwambia it's okay. Sasa mama akasema hapana, hii boma ni ya maombi. Na hatuwezi enda njia ingine apart from maombi. Watu walikuwa wanatupatia options like
Maombi ni kitu ya maana sana. Ya maana sana. Sasa Langat utatuelekeza mahali bibi yako ako, kama unaweza muita akuje.
Haongei hata.
Na kukuja hezi letwa.
Bado nilikuwa na sijui kama huko tunaweza ingia maana.
Na hata muongeleshani. Unajua sio vizuri wa interact na huyu.
Amefunguliwa saa hizi.
Tuongeleshane by the way.
Sasa wameachana kama mbingu na nchi saa hii, kispiritual.
Na vile anakuchukia
Anachukia nani?
Huyu.
Hakupendi. Kuja unionyeshe mahali yako.
Hata kumuona Jesse kabisa.
Mimi atanipenda.
Acha tuongoze ni huko. Uko huko, acha tufungulie.
Okay, sawa.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.